President Stephen Kalonzo Musyoka. William Ruto yeye angoje miezi yake 14 aende nyumbani roho safi. Uongo wake ndio umemponza kabisa, si kitu nyingine yenye imemponza. Tunampenda, tunamwenzi na tunamuombea kila laheri kutokana na afya yake mbaya, lakini uongo wake ndio umefanya Wakenya wamepoteza umaarufu wake kabisa ground. Kwa sababu hakuna venye unadanganya unadanganya, alafu ile wakati wa Mkenya anamwambia ukweli ama Wakenya wanamwambia ukweli, anaanza kukasirika, anaanza kuabduct watu, anaanza kuharass watu, kupiga matear gas watu, wakati yeye anaambiwa tu ukweli kwamba unatoa ahadi zenye hakuna. Kama jana kule mazishi kule Nyandarua, tulia tulia baba, Nyandarua yule Senator Matthew alikuwa anamwelezea tu kwa utaratibu, hii barabara yenye ulikuwa unasema inatoka hapa Kiharu, sijui inaenda wapi, sijui inaenda wapi, mheshimiwa hujafanya. Nikisema hivyo nimesema vibaya ama nimepiga siasa? Hakuna kiongozi ambaye ukiambiwa ukweli wako wewe unachukua nini, unatumia power excess. Hiyo ni uongozi udhalimu. Kiongozi mzuri ni yule mwenye anataka kurekebishwa, kwa sababu tunaamini kuwa William Ruto ni binadamu wa kawaida kama binadamu mwingine ambaye anastahili akose na akosolewe na akubali makosa yake na aendelee na kazi. Sisi wa Kenya sasa tunahitaji viongozi wengine, bali tunahitaji uongozi bora. Uongozi bora ndio tunataka, ama reforms nzuri, lakini sasa tunataka viongozi wengine. Hata yeye kama atabadilisha na tuonyeshe dalili ndani ya hii miezi 14 yenye imebaki, tuko na uwezo wa kumchagua na tumrudishe. Lakini kama ataendelea na uongo wake kila wakati, huyo na amalize kipindi yake na aende na aende kabisa. Tuweke Stephen Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna awe deputy wake. At least hii Kenya iongozwe na maloya, kwa sababu at least lawyer akiingia pale atakuwa anajua umuhimu wa binadamu ni nini, kwa sababu sheria tayari mwenyewe atakuwa anajua. Sio kama William Ruto mwenyewe hata hajui uloya ni nini, hata udaktari wenyewe, labda ule udaktari wa kuiba mali za watu, kupora pesa ya watu ama kuiba mifugo, hiyo ndio udaktari wake peke yake, lakini sio udaktari wa nini. Sasa taifa anaangamiza taifa, uongo sio hizo ajenda zake zenye alileta, sijui housing levy, sijui nini, zote zimepotea. SHA ndio hiyo, watu wanakufa hospitali, mpaka hospitali zingine unapata zina nini, zinatoa hiyo program ya SHA. Ukifika pale unaambiwa ulipe cash, ukifika hospitali unaambiwa ulipe cash. Sasa mambo gani eh? Na hiyo ni pesa ya Wakenya. Haya, sekta ya mafuta hii hapa, hizo meli zenye zilishikwa wakafanya uchunguzi wake, ikapatikana sijui 500 million akapelekwa seta. Hiyo tunajua ni ukora mtupu. Hiyo deal yeye ndo ameseti, ndio hiyo propaganda, akuje na hiyo ground sasa adanganye Wakenya aseme mimi ni mnaona nadili na macartels, oh sijui nini, mimi nataka kumalizana na macartel. Huo ni uongo ana create ndo akuje nao ground aje adanganye Wakenya. Na tunajua hiyo yote ni njama yake. Tena kibaya zaidi ametumia watu wa kwao ndio ajulikane hiyo sio mkabila. Na yeye ndio mkabila number 1. Poti hapa ya Mombasa yote amejaza Wakale. Wakati sheria iko wazi kabisa nini ya county government 70 73% ikuwe occupied na wenyeji. Ukienda pale poti ni almost 80% ni Wakale. Alafu mtu anasema eti oh sijui kabila, oh yeye ndio mkabila number 1. So mimi nawaambia Wakenya, William Samoei Ruto akikuja tena, akikuja ground sasa na uongo wa kumaliza macartel, hiyo ni deal alitengeneza ili atudanganye tena. Kama ni madili, kama ni macartel kumaliza, na aanze na Duale mwenye ako na 10 bilioni ya pesa ya SHA, aanze na Duale, amalize Duale ndio sasa aendelee kwa wengine, lakini si ukora kututengenezea ukora ambao hata hakuna lolote wala chochote. Timu ya Gachagua na kina Kalonzo, hiyo ndio timu bora zaidi, kwa sababu Maraga kule, Maraga upande wa Maraga yule tunajua ni kibaraka wa Ruto kuvuruga kura. Sasa hiyo ni deal, anataka kuvuruga kura ya Nyanza hususan ya Wakisii na aende Western avuruge kura ya Wabaluya. Hiyo tunajua kuwa ni deal, lakini sisi tunasema ni one term, na wenye tunataka kuingiza ni Stephen Kalonzo Musyoka na opposition leader wenye watakuwa wameelewana, amechagua deputy wao, lakini kama mimi napendelea Sifuna ndio akuwe deputy.